Kwa serikali, kwa wizara husika na jaji mkuu, operational culture ya mahakama inapaswa kubadilika.
BMG pamoja daima.
Kati ya mwaka 2016 hadi 20, Kivulini imetoa ruzuku ya milioni 256 kwa asasi za wasaidizi wa kisheria ambazo ziko kwenye halmashauri 8 za mkoa wa Mwanza, na lengo ni kufanya msaada wa kisheria bure na elimu ya kisheria bure uweze kuwafikia watu ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, kwa sababu changamoto iliyoko wengi ni kumudu gharama na mlolongo mrefu. Kwa kuwezesha asasi hizo kwa kushirikiana na wenzetu wa Chama cha Wanasheria Tanzania na kwa wenzetu wa Legal Service Facility, tumeweza kutoa msaada kwa wanufaika 7,000 kwa hiyo miaka minne, lakini pia tumeweza kufikia watu 225,000 kwa elimu ya kisheria ikiwemo ya mirathi, namna ya kuandika wosia, na tumetengeneza bango rahisi sana kama mlivyoliona linalomsaidia mtu anaweza akaandika mwenyewe bila mwanasheria, liko hapo utaliona. Lakini sasa wakati tunafanya kazi hii, imejitokeza vikwazo vya matakwa ya kimahakama na ambavyo nadhani vinahitaji marekebisho, kwa sababu mahakama ina uwezo wa kuwaomba waajiri wa umma na wa sekta binafsi nyaraka hizo. Kwa mfano tuchukue mmoja wa mnufaika wetu. Mzazi wake aliajiriwa mwaka 1976 na alikuwa ni mwajiriwa wa serikali. Akaja akafariki mwaka huu tunaozungumza 2020. Walipofungua shauri la mirathi, wakateua kikao cha wanandugu kilifanya, msimamizi wa mirathi akateuliwa, wakaenda mahakamani. Walipofika mahakamani tu, mtoto wa marehemu aliombwa kwanza apeleke barua ya kuthibitishwa kazini ya mwaka 1976. Kitu kingine alichoomba apeleke benki statement ambayo huwezi kupewa kama sio signatory. Kingine alichoomba ni apeleke salary slip za miezi mitatu na kitambulisho cha NIDA. Wamefanya mlolongo huo ambazo wangeweza kuwaomba waajiri wakaleta kuepusha, kwa sababu fikiria watu wanaotoka vijijini, uwezo wa kufuatilia, na hicho kinakuwa sasa kimefanya shauri lisiendelee. Wamekizi vigezo hivyo, shauri likaenda kwenye hatua za maamuzi. Likishaamuliwa sasa, fedha zilizokusanywa benki za marehemu iwe kwenye mifuko ya kijamii zinawekwa kwenye akaunti ya mahakama. Kuja kuzipata pamoja na hukumu mahakamani, wanataka tena wanufaika waliotajwa kwenye na mgao wao kwenye hukumu hiyo waweze kufanya certification. Sasa hapo ndo tunapata shida kweli, kama mwanasheria alivyoeleza, kama barua hii ilishamtambulisha na hukumu ilishampa. Kwa tungeomba na wito wetu kwamba kwa serikali, kwa wizara husika na jaji mkuu, operational culture ya mahakama inapaswa kubadilika. Vielelezo hivi tuombe mahakama ziwe zinawaomba waajiri, kwa sababu ndio wana uwezo wa kuwa na kumbukumbu, na badala ya kuwaomba watoto au wake wa marehemu ambao wakati huo wamefiwa, hawana labda hawezi kumudu gharama, hawana uelewa wa kisheria, na ndio wito wetu.